Yes, mambo vipi? Hope uko poa kabisa. It's another day na leo nimekusogezea video ya BABA LEVO akifanya baadhi ya utani na mzaha mbele ya msanii DIAMOND Platnumz kisa private jet. Na hii video kuna maneno ambayo BABA LEVO ameweza kuongea humo ndani. Kama utasikiliza vizuri, kuna kitu ambacho BABA LEVO amejaribu kukizungumza kwamba maybe DIAMOND Platnumz kuwekeza kwenye kilimo, kwa sababu hata pia Harmonize pia kashawekeza katika kilimo, Alikiba ni wasanii wote ambao wanafanya kilimo. So huenda Diamond naye anafanya kilimo, maybe hajawahi kuweka public hiki kitu. So angalia hii video kwa makini, uchekeshaji wa BABA LEVO, utani wake. By the way, BABA LEVO ni mtu mmoja yuko very charming na Diamond ame show up the peace, kwamba yuko peace na kila mtu, haijalishi mtu wake karibu kiasi gani, maybe anahitaji kujisnap na msanii huyo, yeye Diamond huwa hanaga noma kabisa. So iangalie video hapo nimekuwekea.
You already know, let's go, it's going down.
Yeah. It's a time for Lupa Tinga Tinga.
Tuambiwa ni Chunya.
Hatari sana.
Come on, man, like, you know, The damn way.
You already know. We do this for farmers wote, wakulima wote. It's all about environment,
Eh bana, you know about the private jet?
You feel me?
Wapi? Eh, mimi ndo mzito. Eh bana, Lupa Tinga Tinga itakuwa ni Jumapili saa 12 mpaka saa 12 jioni. Tuko Lupani, Chunya.
Tambwe.
You already know, let's go, it's going down. Yeah. It's a time for Lupa Tinga Tinga.
Tuambiwa ni Chunya.
Hatari sana.
Come on, man, like, you know, The damn way.
You already know. We do this for farmers wote, wakulima wote. It's all about environment,
Eh bana, you know about the private jet?
You feel me?
Wapi? Eh, mimi ndo mzito. Eh bana, Lupa Tinga Tinga itakuwa ni Jumapili saa 12 mpaka saa 12 jioni. Tuko Lupani, Chunya.
Tambwe.
You already know, let's go, it's going down. Yeah. It's a time for Lupa Tinga Tinga.
Tuambiwa ni Chunya.
Hatari sana.
Come on, man, like, you know, The damn way.
You already know. We do this for farmers wote, wakulima wote. It's all about environment,
Eh bana, you know about the private jet?
You feel me?
Wapi? Eh, mimi ndo mzito. Eh bana, Lupa Tinga Tinga itakuwa ni Jumapili saa 12 mpaka saa 12 jioni. Tuko Lupani, Chunya.
Tambwe.
You already know, let's go, it's going down. Yeah. It's a time for Lupa Tinga Tinga.
Tuambiwa ni Chunya.
Hatari sana.
Come on, man, like, you know, The damn way.
You already know. We do this for farmers wote, wakulima wote. It's all about environment,
Eh bana, you know about the private jet?
You feel me?
Wapi? Eh, mimi ndo mzito. Eh bana, Lupa Tinga Tinga itakuwa ni Jumapili saa 12 mpaka saa 12 jioni. Tuko Lupani, Chunya.
Yes bana, umeweza kuona video ya BABA LEVO akiwa na msanii DIAMOND Platnumz, Onesmo pamoja na Lil Ommy wakiwa wanaelekea huko Chunya kwa sababu kuna tamasha la wakulima Mpanda. By the way, umeweza kuona vituko vya BABA LEVO akiwa anarukaruka kichurachura hapo katika ndege, jinsi gani ambavyo yeye amevutiwa na namna kupanda hiyo ndege. By the way, Hapo ukiangalia vizuri, Baba Levo amesema kwamba mimi ni mtu mzito kuliko watu wote, so itabidi mimi nikae katikati, baada ya mtu mzito kutakiwa kukaa katikati katika upandaji wa hiyo ndege, private jet by the way. Lakini hapo umeweza kusikia kuna kitu kimoja ambacho Diamond Platnumz na Baba Levo amekisema kwamba kwa ajili ya wakulima, so wakulima kae stand by. By the way, Diamond Platnumz inawezekana pia akawa amewekeza kwenye masuala ya kilimo kwa sababu ya kile ambacho tumekiona katika hii video. Diamond akaweza kuzungumza hapa namna gani ambavyo amewekeza. So unaweza kumsikiza hapa kidogo pia, licha kama hujasikiza mara kwanza.
It's the time for Lupa Tinga Tinga.
Hatari sana. You already know. We do this for farmers wote, wakulima wote. It's all about environment, tobacco.
Eh bana, you know about the private jet?
You feel me?
So hiyo amezungumza hapo na Baba Levo amesema you know about private jet. So inawezekana kabisa kwamba Diamond Platnumz and crew yake pia wako na jambo, wako na swala private jet by the way. So Baba Levo yeye ameamua kufunguka, kuweka wazi kwamba itakuwa ni jambo fulani hivi amazing siku hiyo. So ukijaribu kuangalia hapa Baba Levo nowadays inaonekana ukaribu wake na Diamond ni ukaribu mkubwa sana by the way. Watu wanavutiwa na ukaribu wake mwenyewe pia amekuwa karibu sana kwa sababu ya ukaribu na Diamond na ujamaa wake. So hapo ameweza kufunguka namna gani ambavyo private jet ya Diamond Platnumz imekuja. So unaweza kuangalia hapo vizuri kabisa. By the way, usiache kusubscribe na kufollow ili kuweza kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa.
Yes, Tambwe.
You already know, let's go. It's going down. TM It's the time. It's the time for Lupa Tinga Tinga.
Tuambiwa ni Chunya.
Hatari sana.
Come on, man, like you know we the damn way.
You already know. We do this for farmers wote, wakulima wote. It's all about environment, tobacco.
Eh bana, you know about the private jet?
You feel me?
Wapi? Eh, mimi ndo mzito. Eh bana, Lupa Tinga Tinga itakuwa ni Jumapili saa 12 mpaka saa 12 jioni. Tuko Lupani, Chunya.
Yes, Tambwe.
You already know, let's go. It's going down. TM It's the time. It's the time for Lupa Tinga Tinga.
Tuambiwa ni Chunya.
Hatari sana.
Come on, man, like you know we the damn way.
You already know. We do this for farmers wote, wakulima wote. It's all about environment, tobacco.
Eh bana, you know about the private jet?
You feel me?
Wapi? Eh, mimi ndo mzito. Eh bana, Lupa Tinga Tinga itakuwa ni Jumapili saa 12 mpaka saa 12 jioni. Tuko Lupani, Chunya.